KTV TZ Online. Usisahau mtazamaji kusubscribe. Leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu 2017, hapa katika viwanja hivi vya shule ya msingi hii Muungano, kama jinsi ambavyo unavyoona kuna mkusanyiko wa wanafunzi wa shule mbalimbali, na dhumuni la mkusanyiko wa wanafunzi hawa siku hii ya leo kuna matembezi ya hisani. Pembeni yangu hapa nipo na mkurugenzi idara ya michezo na utamaduni kutoka Wizara ya Elimu. Yeye atatufahamisha dhumuni la kufanya matembezi haya ni nini hasa.
Leo tuko hapa katika viwanja hivi vya Muungano. Dhumuni letu ni kwamba kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tunafanya mambo mawili. Tuna mpango wetu tulioanzisha kama wizara tunaoita Nchi Yetu ni Urithi Wetu. Nchi Yetu ni Urithi Wetu ni mpango mkakati au ni mpango maalumu tulioutengeneza kwa lengo la kushajihisha vijana wetu kukuza uzalendo, kujua historia ya nchi, lakini vile vile kuwalea vijana hawa kushajihisha maadili mema, nidhamu na mambo yote yanayohusiana na namna bora ya kuhakikisha kwamba nchi hii ni nchi yetu na tunairithisha vyema kwa vijana wetu katika miaka ya baadaye. Kwa hivyo tunachokifanya leo ni matembezi ambayo sehemu moja tuna mpango huu tayari umeshafika katika level ya skuli, na kama utaona ukipita skuli nyingi utakuta kumechora nembo ya serikali na bendera, lakini vile vile kuna imbwa nyimbo za taifa na nyimbo nyingine zenye mnasaba na umoja na mshikamano wetu kama taifa. Lakini la pili, tuko hapa katika matembezi haya ambayo yatatoka hapa mpaka viwanja vya Amani. Lengo letu pia tunashajihisha na tunaunga mkono jitihada za serikali na za wadau wengine katika kupinga vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wanavyofanyiwa wanawake, watoto, wazazi, wazee na kila rika. Kwa hivyo shughuli hii hasa inalenga katika maeneo mawili: kukuza uzalendo na umoja wetu na kurejesha nidhamu na maadili katika skuli zetu, lakini vile vile tunaungana na wadau wote na hasa tunaunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupinga au katika kushughulikia vitendo hivi ambavyo miongoni mwa wanaofanyiwa ni vijana wetu, wanafunzi wetu. Kwa hivyo tuko hapa ili tupaze sauti zetu sisi kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo unavyoona ni shangwe na furaha vile vile kutoka kwa watoto hawa wa shule mbalimbali za hapa Zanzibar, ambapo siku ya leo wamefanya matembezi ya hisani ya kupiga vita udhalilishaji wa kijinsia wa wanawake pamoja na watoto. Matembezi haya yalianzia katika viwanja vya shule ya msingi ya Muungano, kiwanja pale yalianzia pale na yakafika hapa katika uwanja huu wa Amani. Kama jinsi ambavyo unavyoona tayari wameshafika hapa, na lengo la kuja hapa basi ni kuja kuonyeshana michezo mbalimbali ambayo imeandaliwa siku hii ya hapa leo, na kama ambavyo mwanzo tulivyomsikiliza mkurugenzi ni kwamba michezo hii hapa basi itaonyeshwa na watoto mbalimbali ambao wana mahitaji maalum. Usisahau kusubscribe KTV TZ Online. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo unavyoona hapa ndo michezo mbalimbali ambayo iliyoandaliwa na wanafunzi wenye mahitaji maalum yanaendelea katika uwanja huu wa Amani katika siku hii ama katika matembezi haya Ya hisani ya kupiga vita udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Michezo bado inaendelea na mchezo ambao unaona sasa hivi ni mchezo wa kugombania kiti, japo kulikuwa kuna michezo mbalimbali ya kushindana kula biskuti. Pia tumeona watoto ambao wanatokea kule katika shule ya Sateni nao walikuja hapa wakawakilisha, wameonyesha jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya michezo ya sarakasi. Ama hakika tupige vita udhalilishaji wa kijinsia wanawake na watoto. Usisahau kusubscribe KTV TZ Online.
Rai yangu kwa walimu na sisi wazazi, walezi, lakini watu wazima mitaani huko kote, ni wajibu wetu kuangalia kwamba yale tunayoyafanya ni yale ambayo watoto wakiyaiga hayawezi kuleta madhara kwao.
Hayo ndiyo ambayo yaliyoweza kufanyika siku hii ya leo katika matembezi haya ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake pamoja na watoto. Kama ambavyo ulivyoona mwanzo, matembezi haya yalianzia katika skuli ya Muungano na kuja kumalizikia hapa katika kiwanja hivi vya Amani. Umepata nafasi pia kuweza kuona michezo mbalimbali ambayo pia walishiriki watoto wenye mahitaji maalum. Usisahau kusubscribe KTV TZ Online. Mimi ni Naima Zuberi.